Safari yako ya kuwa video vixen, kuwa model ilianzia wapi?
Yeah.
Kwa sababu watu wengi wanaokufahamu walikuwa wakikuona kama ambavyo wengine wanakuona ghafla bin vu, pasipo kutarajia.
Tukakuona.
Kuna ile ghafla afu ghafla bin
Binvu.
Binivu.
yani bila kutarajia tunakuona tayari uko somewhere. Safari yako ilianzia wapi? The key point.
Safari yangu mimi nilianza kwanza kuwa kama modo.
Okay.
Yeah, hapa paka Kahama. Nilianzia shule kwanza. Nilikuwa napenda sana mambo ya fashion, Nyasubi Secondary School.
Okay. Shule gani umesoma? Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilianzia Nyasubi, nilikuwa napenda pale shuleni mambo ya fashion fashion nini. Baadaye kuna duka moja nilikuwa nafanya matangazo ya nywele hapa paka Kahama, Salome Wig Point.
Okay.
Yeah, kwa pale nikawa na shuti nini, akileta mzigo mpya wa nywele ananitafuta, naenda napiga picha. Na kuna duka lingine la nguo baadhi kama mawili matatu hivi hapa paka Kahama nilikuwa na shoot, yeah.
Oh yeah. Okay. Aha.
Kwa baada ya hapo.
Baada ya hapo sasa ndo ile kushuti manywele, manguo, manini. Kwa hiyo Instagram inatembea sana. Kwa kila kitu tunaposti nini, wakaniona.
Oh yeah.
Cha kwanza kama nilivyokuambia muonekano na picha.
Oh yeah.
Hey, picha yako nikuone nini. Hivyo nikavuka.
Story ziko behind. Tukwenda falsafa kidogo deep kidogo. Na hapo waga ni kitu cha moto hicho ulichokalia. Bora ungekaa mic hiyo. Hiyo mic ina changamoto sana. Story zilizoko behind, wakati tunamalizia dakika hizi tatu kwenda break ni kwamba Harmonize alikuwa kwenye tour yake ya In The Club.
Yeah.
Na In The Club ilifanyika mikoa kadhaa, Shinyanga, Kahama, Geita na Bukoba. Bukoba haikufanyika.
Yeah.
Harmonize wakati anakuja Kahama, ndipo ambapo alipokupatia wewe, yani wewe connection ya wewe na Konde Boy ilianzia wakati amekuja Kahama.
Ndo ikaanza hapo.
Yeah.
Lina ukweli kiasi gani?
Lina ukweli kwa sababu mimi na Amo, tuseme Harmonize, tulionana hapa Kahama. Na kama nilivyokuambia, cha msingi ni muonekano. Mtoto wa kike pendeza. Yeah, jijali, kuwa smart, kuwa tofauti.
Okay.
Kwa hiyo muonekano wangu yeye mwenyewe tu aliu appreciate. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji kufika mahali. Kwa hiyo nilivyopata nafasi ya kuonana naye karibu kuwa karibu, nikamwambia na tukabadilishana contact. Ndio hivyo nikapepea.
Kwa mara ya kwanza unakutana na Harmonize, alikwambia nini?
Mi ndo nilimwambia habari, hai nini nini. Nahitaji kuwa hivi, utaweza? Kaambia ndio naweza. Hakuchukua raundi. Naweza. Na ninashawishi.
Okay.
Ehe, kwa hiyo nilivyomwambia tu akaelewa.
Okay.
Yeah.
We, rahisi kabisa.
Rahisi sana ukijipenda ukajijali kama mtoto wa kike. Muda wote kuwa smart. Yeah.
Wakati Harmonize anafanya In The Club tour alikuwa na Kajala na Paula. Ujasiri kiasi gani ulikuingia kumfuata mtu wakati baby mama yuko pale?
Kati kuna baby mama yuko hapo.
Sio kwamba ujasiri wa kumfuata. Alipita. Alipita afu si Kajala sijui nini sijui, yani sikumuona, sikuwa namfikiria, sikuwa namwaza. Yeah.
Is it true kwamba umewahi kutoka na Konde Boy na mmewahi kuapproachiana kwa maana ya kutakana kuwa kama wapenzi? Yani
Kimahusiano tofauti na kazi.
kuna muda ulikuwa unatamani kama Kajala hivi atembee alafu uwepo wewe pale ili trending to number 1.
Yani kwanza ngoja kwanza niongee hichi kitu niweke sawa.
Yeah.
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Harmonize.
Okay.
Wala hajawahi kunitaka.
Okay.
Wala sijawahi kutokea kumshawishi mpaka akanitaka. Wala mimi hajawahi kunivutia.
Okay, ipick mic, tuzungumze hapa hivi.
Yeah. Wala mimi hajawahi kunivutia kwamba eti kunivutia kwamba eti kwamba nahitaji kudate naye.
Aje kukuvutia? Oh yeah.
Hapana.
Okay.
Yeah.
We.
Unadhani kwani watu walikuwa wakizusha kwamba yawezekana unatoka na Konde Boy?
Si wanaogopa tu yani. Wanaona wanaogopa.
Wanaogopaje yani? Yaani mbona hawajasema Jojo?
Labda wanaogopa.
Lakini Zumani, kuna wakati niliona ulikuwa ukipost unajiita Zuu Konde.
Ehe. Sio Zukonde.
Kwa nini ilikuwa inakuwa hivyo?
Ile Zukonde ilikuja kwa sababu wao walinipokea. Na sio kwamba eti ndio msanii wa kwanza kumapproach kufanya kazi. Hapana. Nisha approach wengi lakini labda sikuwa yani sijui hatukuendana, sikuwavutia au hawakunipenda kwamba
Mmoja wapo akiwa nani?
siwezi kusema tunamsamehe. Sio tunamsamehe, tunawasamehe.
Ni wengi.
Tunawasamehe.
Yani kwa nini tusiseme kama inawezekana labda akuona, inawezekana baada ya kuona interview akafungua DM mara, okay.
Huenda ataona.
Anajua na anajutia mpaka sasa hivi.
Anajua?
Na anajutia ya.
Najutia. Nani huyu?
Tuachane, sio huyo. Hao.
Hao.
Yeah.
Unadhani wanajutia nini? Wanajutia kwa maana ya kwamba wameshindwa kufanya kazi na wewe, wanajutia au kuna vitu extra wangevipata tofauti na kazi?
Kwanza wanajutia kwa sababu walihisi labda mimi sitoweza. Hawakuni trust. Unajua mtu kwanza mpaka kukuweka kwenye video yako awe amekutrust.
Okay.
Umeelewa? Maana video mnakuwa wahusika wawili, msanii na huyo vixen.
Oh yeah.
Kwa hiyo mtu akuweke kwenye kipande cha mafanikio yake au cha kazi yake mpaka awe anakuamini sana. Kwa hiyo wao hawakuniamini. Ya kwa hiyo labda walihisi na hivi tatizo ni kama basi ndo anaona huyu msukuma huyu tumweke kwenye video yetu atafanya nini, lakini ndo hivyo.
Hata Ibra kwenye interview yake moja alikukataa.
Akasema fahamu bwana.
Alisema hakufahamu wakati na nakumbuka alikuwa mshikaji wangu Yasin Nyetu.
Simfahamu yule bana.
Yes, alivyoulizwa kwenye video ya Jipinde kwamba yule dada ni nani, akasema simfahamu. Inaonyesha ni kama ulienda kuomba kujipendekeza kuwepo pale. Haikuwa maongezi.
Ngoja nikueleze.
Ilikuwaje? Hebu tupe story behind.
Kuhusu Ibra, mimi kwanza Ibra tumekutana location. Kwa hiyo ni halali aseme anifahamu.
Okay.
Lakini sidhani kama sasa hivi ukimuuliza Ibra kuhusu mimi, sidhani kama atakwambia hanifahamu.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu ni mara kwanza tumekutana pale ndo tukashoot. Na aliyeanza kwanza kunikubali kunipitisha kwenye nyimbo ya Jipinde ni bosi wake mwenyewe. Kwa hiyo
Hamo
Sasa si ndio bosi
yeye, subiri
mwenyewe. Hamo
wake, si ndio bosi wake, kuna
niongee.
mwenyewe.
vitu vingine ndo
No,
Ehe.
nakwambia.
hapana, hamna vitu vingine. Kwa hiyo alivoni Ibra amekuja ameniona tu location. Kwanza Ibra mwenyewe alishangaa kwa sababu mimi nina mwili fulani giant fulani, umeelewa? Kwa hiyo Ibra mwenyewe Ibra kivulana kikaka kidogo kidogo, mimi na mwili mkubwa.
Mwili mkubwa. Ehe.
Kwa hiyo alisurprise mwenyewe kuniona pale.
Ukaona kwamba huyu mtoto nitamweka wapi huyu? Namweka side.
Hapana, hapana, hamna cha side A wala side B, si tulikuwa kazini.
Okay.
Wewe ukiangalia Jipinde unasikia la kwanza kuitizama video yake. Ya, nimeipendezesha na imependeza.
Okay. Watu wengi wanasema mimi, unajua sisi tuko hapa on behalf of.
No, yeah.
Yes, na bahati nzuri we know the industry each.
No, yeah.
Ni kwamba stories zilizoko kitaa zinasema watu wengi wakitoka mkoani kwenda Dar es Salaam, wengi wanafika kwenye zile bad situation.
No, yeah.
Yani huwezi kufika haraka haraka tu kanini. Yani ndio maana unakuta watu wengine unakuta wanakwambia ni changamoto mjini, kwa sababu wewe unayetoka huku unaoimba pale pia wapo wanaoimba wengi sana, na sometimes wamekosa nafasi.
True that. Na hata nyinyi pia Vixen, yes.
Kutoka hapa video pale kuna Mama Milo machop chop wa hatari zaidi.
True that.
Stories zinasema kwamba nyinyi video vixen watu wengi mnaanza kwanza kwenye udangaji ndio mnakuja kwenye hiyo nafasi. Wewe kwa ku clear the air unaiwekaje hii?
Kwangu mimi sidhani, kwa sababu kwanza niseme kwanza Dar es Salaam mimi nimeenda tu kwa sababu ya kazi.
Okay.
Na Dar es Salaam mimi labda kwa mpaka sasa hivi labda nina mwaka, labda mwaka tena miezi miwili mitatu da.
Oh yeah.
Kwa hiyo ukisema kwamba kuanzia kudanga sijui kudanga, sijui, sina historia, yani sijui pale panaenda vipi pale, yani maisha pale, yani sielewi.
Yaani hujui mchezo. Mchezo huo.
Sielewi.
Okay.
Kwangu mimi sijapitia huko.
Okay.
Na bahati nzuri bahati mbaya mimi nimetokea nyumbani. Nimetoka nyumbani, nimeenda huko nilikoenda. Ya, sijaanza kwamba nimehustle eti sijui nimejitafuta, sijui nimeuza, no. Nimetoka nyumbani, nimeenda kufanya kazi, na mara nyingi sana natoka nyumbani naenda kufanya kazi Dar es Salaam.
No, yeah.
Ya, mara nyingi sana. Sio kwamba eti ni makazi yangu nakaa, no. Ni sehemu tu ya kazi.
No, okay. Wakati kuna kitu nakikumbuka hapa. Wakati mnatoka, yes, kuna kitu nimekikumbuka hapa na nimepata kukikumbuka.
Unakikumbuka.
Ulikuwa una bond sana na Murerwa Queen. Murerwa Queen mlikuwa naye pia kwenye video ya Mandakiwe Remix.
Watu wakawa wanasema Mnyarwanda fulani hivi.
Story behind, yes. Story behind zinasema kwamba kuna wakati mlikosana kidogo na Murerwa Queen.
Bwana we, sponsors ni changamoto.
Yes. Mambo yakawa kidogo hayaeleweki. Kwanza bond yenu kwa nini ilipotea ghafla? Kwa sababu kuna wakati mlikuwa mnaitana twin na nini, lakini kuna
Sio
Wakawa wanasema waone.
wakati ikakatika ghafla.
wakati, sio wakati.
Sasa hivi siwaoni mkiroll pamoja na Murerwa Queen.
No, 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 no. Tuna lol.
Na inasema na hapo hapo mimi nakuongezea Jojo. Ya bwana na mimi nakuwa kama mjaku mjaku. Kwamba kuna sponsor alikuwa ni wa Mrerwa Queen, the story.
Murerwa Queen, lakini akawa na
Akawa na sasa huyu, yani Mrerwa Queen unajua wamesema giant.
yes.
Sponsor alipagawa na ugiant.
Na giant.
Akaona this is giant.
Hiyo ni story jamani mnaitengeneza. Au hiyo inayosemekana ni story.
I know.
Unajua bwana, haters hawakosi maneno. Alafu na nishakubali kuwa kioo cha jamii. Kwa hiyo maneno yote nakubaliana nayo. Ukiniuliza kuhusiana na Murerwa, labda nifupishe. Tulikuwa ndio tuna bond kwa sababu tulikuwa tunajitafuta, kila mtu alijipata kivyake, umeelewa? Na kwenye maisha, kwenye kutafuta, Hauwezi mkafatana sana. Mnatakiwa mpeane space ili kila mtu afanye kile kitu ambacho anakiweza. Kuna vitu ambavyo mimi navifanya, rafiki yangu avifanyi. Kuna vitu ambavyo yeye anavifanya, mimi sivifanyi. Kwa hiyo ikifika stage tunapeana space ili kutafuta maisha, ili mradi mwisho wa siku tukutane wapi? Sheli.
Mlikwaruzana, hamkukwaruzana? Tunataka tu clear.
Hatujawahi kukwaruzana, hatujawahi kukwaruzana.
Sawa.
Sema tulipeana space.
Hiyo kupeana space ndo
Hiyo space hiyo ndo naitaka hiyo.
Space tulipeana kwa sababu yeye anadili sana na actress, anaigiza. Umeona, mi bado sijajihusisha kwenye mambo ya kuigiza. Mi bado nadili na hichi kwanza nione kinafika wapi, then ndo nitamove kwenda sehemu nyingine. Lakini yeye sana anapenda sana kuigiza. Kwa hiyo alikuwa busy sana na kuigiza.
ulitamani kuwa hata signed under Konde Gang?
Hapana, kwa sababu mimi siimbi. Siimbi, si dansi. Yeah. Kwa nini niwe signed?
Kwa nini mara nyingi ulikuwa na role sana na watu wa Konde Gang wa hali ya kuwa kazi imeisha?
Kwa sababu wao ndio walionipokea Dar es Salaam, karibu mgeni. Yeah.
Kwa hiyo hata ile waenda maclub na nini tunakuona kwenye mavideo pale, shisha nyingi na nini.
Yeah, lazima niende nao, ndio lazima niende nao kwa sababu ndio walionipokea. Na mimi Dar es Salaam sio mwenyeji, wao ndio wenyeji wangu.
Nani alikupa connection ya wewe kushiriki kwenye wimbo wa Hamadai na Alikiba, Niamini Remix?
Ni director.
Kwa Msafiri?
Director, yeah.
Historia yako wewe na Msafiri ikoje?
Msafiri ni babangu. Yeah.
Baba hao.
Baba kwa sababu ya sijui nikwambiaje.
Vyovyote.
Aliniona, alianza kuniona.
Manake mimi nilikuwa nasubiri useme ni babangu mtoto wa mjomba, mbona tukujui? Ndio nilichokuwa nasubiria.
No, ni baba.
Anyway.
Napenda sana kumuita baba kwa sababu ananilea, ananidekeza yani. Yeah.
Okay. Ni kitu kizuri.
Yeah, ni mzee wangu. Alianza kuniona na akanishika mpaka hapa nilipofika hapa Msafiri.
Okay.
Yeah.
Price ya chini ambayo Video Vixen analipwa kwenye video moja ni kiasi gani? Na price ya juu ambayo kwa kudadua labda ukawaza ukawazua ukauliza watu wakakwambia ni ipi?
Bana, yani hapa amelipwa sana.
Price kwanza sijui price ya chini au ya juu kwa sababu mtu tunashoot kutokana na kazi na msanii mwenyewe.
Nana Dolls ambaye alifanya video ya Utu ya Alikiba, one of my best friend, yeye wazi wazi alisema akamwambia Alikiba, mimi pasina pesa hii, yani kutokana na ukubwa ulionao Alikiba na ngoma ni kubwa, but mimi siwezi kufanya kazi.
Bana. Alisema bwana. Sifanyi kazi.
Sasa okay, kwa umeshamwongelea Nana Dolls.
Kwa Zuu ikoje? Nimetolea mfano kwa Zuu sasa ikoje, anahitaji kufanya kazi na Zuu. Zuu kiasi gani anapokea kwenda location kufanya kazi?
Mimi tunaongea na sio unaongea na mimi, unaongea na manager. Kwa hiyo
Manager yako
Wow.
unapanga manager Kizito.
ni yupi? Ni nani?
Manager Kizito.
Kizito huyu huyu?
Yeah, huyo huyo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo uongei na mimi, unaongea na manager.
Okay.
Yeah.
Na ukiangalia labda baadhi ya rates ambazo ameshawahi kuzizungumza meneja, unaona zinakaribia kiasi gani?
Siwezi kusema, siwezi kutaja.
Sasa kama kuna watu
Zipo.
Tujue inawezekana labda milioni, labda
wanataka kufanya kazi.
Ukitaka kufanya kazi na mimi, unawasiliana na manager wangu.
milioni, milioni 2, milioni 3. Okay.
Yeah.
Bwana Jojo, jicho lako kama sijakuelewa.
Meneja, ndugu meneja Kizito anatusikia, angemruhusu tu binti akatuambia bana.
No.
Manager. Kwa kuna manager na manager.
No. Yeah, yeye ni manager.
Yeye ni manager.
Anani manage kila kitu, yeah.
Anakumanage wewe. Oh yeah?
Okay.
Yeah.
Anasimama as a manager tunaowafahamu manager, au anasimama kama mtu ambaye tunasaidizana ila tumempa cheo cha umeneja?
No, no, no. Hatusaidizani.
Okay?
Tupo kazini.
Tupo kazini.
Yeah.
Yeye anafaidika vipi na wewe?
Ana faida nyingi, mkimtafuta mumuulize anafaidika nini na mimi atawajibu. Yeah.
We Outside ya Konde Boy. Ulifanya pia?
No.
Ukufanya?
Was Serious Love, if I'm not mistaken.
Yes, Serious Love.
Yes, Serious Love.
Yeah. Man.
Serious Love.
Kwenye package hiyo wakati unaanza kufanya na Harmonize ama Konde Gang kuanzia Jipinde kuja mpaka kazi zote za Harmonize, naamini ulikuwa hujakutana na meneja Kizito.
Meneja, ngoja niweke sawa hii.
Ninaamini. Oh yeah?
Kuhusiana na manager Kizito kuwepo kwenye nafasi, kwenye sehemu yangu, kwa sababu ananisaidia vingi, ananimanage, umesikia? Na mimi nilipofikia sasa hivi nina mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo kuna sometimes nakuwa nakosa deals kwa sababu nakuwa sometimes sipo available nini, kwa hiyo yeye anashughulika na kila kitu. Ukiongelea masuala ya Serious Love na nini na nini, ndio nilikuwa najitafuta na nimejipata.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Sasa hapo tuweke vizuri sasa ili watu waelewe. Kwenye Serious Love, Jipinde na nini tulikuwa tunajitafuta kuona
Ulikuwa bado unajitafuta.
Yeah.
wapi tunakaa.
Wapi tunakaa, of course.
Changamoto ipi kubwa umeona unakutana nayo sana upcoming video vixens au models?
Changamoto kama gani?
Kubwa moja ambayo Ukiwa unaanza kwenye video vixen wewe experience.
Unakutana nayo sana mara kwa mara.
Unaona inawatesa sana wadada.
Changamoto ndo Inawatesa ndo kama vile kukaa location bila kula.
Kukaa location bila kula.
Yeah, siku nzima mpaka mmalize video ndo unajua haya muda wa kula cha kwanza. Cha pili, changamoto nyingine ndo kama hivyo msanii kukupata, umesikia?
Kukupata kwa maana Okay.
Kukupata, yani kukupata kwa ajili ya kufanya kazi. Ehe, afu ndo unakuwa mpya wakujui, ndo kama hivyo, yani mtu kukuamini kukuweka kwenye video yako ni kazi.
Okay.
Yeah.